Kama chama cha siasa, baada ya kumaliza zoezi la mkutano mkuu CUF Taifa tarehe 9 kuzindua ilani ya uchaguzi ya kitaifa ambayo itakuwa inasimama nchi nzima, lakini pia chama ilielekeza kila wilaya izindue ilani yake ya uchaguzi kwa ajili ya kuelezea changamoto na nini watafanya katika maeneo ya kiutawala wao. Sisi kama wilaya ya Morogoro mjini tumeandaa ilani yetu ya uchaguzi ambayo itabeba muktadha mzima wa manispaa ya Morogoro, nini tutakuja kufanya pindi tutapochukua manispaa ya Morogoro mjini. Kwa ilani yetu ya uchaguzi imejikita katika mambo makuu kama 16, lakini kwa uchache ilani yetu imejikita katika swala la ajira, miundombinu, afya, elimu, uwajibikaji, nidhamu katika mamlaka, vyombo vya umma na ulinzi na usalama. Leo tunaona ndani ya manispaa yetu ya Morogoro katika swala la ajira imekuwa changamoto kubwa. Kwa sisi kama chama cha siasa tunakuja na kipaumbele, tunakuja na tiba jinsi gani tunaweza tukaweza kutatua kero za wananchi katika masuala hayo ya afya, ajira na miundombinu. Leo barabara zetu zote zimekuwa mbovu, lakini sisi kama chama tumekuja na tiba ambayo tutakuja kuelezea madiwani wetu wote watakuja kunadi ilani yetu, nini tutafanya pindi tutapochukua mamlaka katika manispaa ya Morogoro. Lakini pia ilani yetu imejikita namna gani tutaweza kufufua viwanda katika mji wetu wa Morogoro. Morogoro ulikuwa ni mji wa viwanda ambao watu wengi walikuwa wanatoka maeneo tofauti tofauti kuja katika mji wa Morogoro kuja kutafuta ajira. Lakini leo viwanda vyote vimekufa. Sisi kama chama tunasema tukifanikiwa kuchukua dhamana hiyo tutarudisha viwanda vyote vile ambavyo vimepotea. Sasa pia tumezamiria katika kutengeneza, kuhakikisha wa Morogoro tunaifanya ni mji ambao uliochangamka, kuhakikisha kwamba tunaweka bandari kavu katika mji wa Morogoro. Nchi kama Malawi, Kongo, Zambia, mizigo yao itokee katika mji wa Morogoro, na hiyo itachangamsha katika kuleta ajira kwa vijana, ajira kwa wana Morogoro. Kwa hiyo kipaumbele chetu pia kitakuwa kuhakikisha tunahakikisha kwamba Morogoro tunakuwa na bandari kavu kwa ajili ya hiyo maeneo ya nchi tatu ambayo Kongo, Rwanda, no Kongo, Zambia, kwa ajili ya kuhakikisha bandari zao mizigo yao yote inatokea katika mji wa Morogoro. Kwa hiyo ndio ilani yetu ya uchaguzi ambayo leo tunaizindua, ambayo tutawakabidhi madiwani wangu wote na mgombea wetu ubunge katika jimbo la Morogoro mjini. Ajenda yetu ya pili ni kutangaza wagombea katika jimbo mkoa mzima Morogoro, kwa ile majimbo ambayo mchakato umeshakamilika. Katika mkoa wetu wa Morogoro mpaka sasa hivi tuna wabunge Morogoro mjini, wanasema Morogoro manispaa, jimbo hili tumempitisha CUF Taifa, makao makuu, baraza kuu wamempitisha na mkutano mkuu wamempitisha Mheshimiwa Rashid Osman Kogomelo, yeye atasimama katika jimbo la Morogoro mjini. Jimbo la Kilosa tutakuwa na Mheshimiwa Silas Ramazani Kasao, yeye atakuwa jimbo la Kilosa. Kilombero tutakuwa na Mheshimiwa George Cosmas Mwadua, yeye atakuwa katika jimbo la Morogoro la Kilombero. Jimbo la Ulanga tumempitisha Dr. Batuli Saleh Tenga, huyu mwanamama dokta, yeye atakuwa jimbo la Ulanga. Jimbo la Morogoro Kusini tumempitisha Hussein Kiva, yeye atakuwa jimbo la Morogoro Kusini. Na jimbo la Malinyi atakuwa Madamu Mwajuma, yeye atasimama katika jimbo la Malinyi. Haya ni kwa yale majimbo ambayo mchakato wake umekamilika, na yale majimbo ambayo hayajakamilika, mfano jimbo kama la Gairo, jimbo la Mikumi, jimbo la Mlimba, jimbo la Morogoro Kaskazini na jimbo la Mvomero. Hii kuna mchakato kidogo ambayo chama baraza kuu wamekasimisha madaraka kwa baraza kuu la uongozi, wao wanaendelea na mchakato, watapokamilika na watatukabidhi majina hayo, nasi tutawatangaza katika maeneo hayo. Haya majimbo niliyotaja ni majimbo 6 ambayo tayari mchakato wake ushakamilika. Bado tunasubiria majimbo mengine kamati ya uongozi itapotuletea nasi tutaweza kuitangaza. Hayo ndio majimbo ambayo sisi kama chama tunakwenda kuyapambania. Na ndugu zangu wanahabari, sisi katika majimbo haya Hatuendi kushiriki, tunaenda kushinda uchaguzi, kwa maana tumejipanga kwa lengo la kwenda kufanya siasa za kweli katika maeneo hayo.
Sisi kama Chama cha Wananchi CUF tumejipanga vizuri sana kwenye uchaguzi huu, hususan katika wilaya ya Morogoro mjini. Katika wilaya ya Morogoro mjini, licha ya kwamba chama kilikuwa kimelala, hususan kulingana na changamoto zilizojitokeza nyuma kutokana na ufinyu wa kupewa haki ya kufanya siasa, lakini kwa sasa tumepata nafasi ya kufanya siasa. Sisi kama wana CUF, kama viongozi wa CUF wilaya ya Morogoro mjini, tumejiandaa kushiriki kwenye uchaguzi haswa, hususani tumejiandaa kuweka wagombea, na kwenye baadhi ya kata tulishaweka wagombea, hususani kati ya kata 29 zilizopo katika wilaya ya Morogoro mjini, sisi tumeweka kata 19 tayari zina wagombea. Kata 10 tayari kuna utaratibu unaendelea wa kupata wagombea kwa sababu ya mchakato. Lakini licha ya hayo, sisi kama wana CUF hususani katika ofisi yangu ya mkurugenzi wa mipango na uchaguzi, tumejaribu kugusa makundi mbalimbali katika kuandaa wagombea. Hususan tumegusa makundi ya wanawake ambao pia ni kundi athirika kulingana na utamaduni wa Kitanzania. Ni kundi ambalo watu hawawapi nguvu ya kushiriki moja kwa moja kwenye chaguzi zetu. Lakini sisi kama CUF tumewapa nafasi. Lakini pia tumewapa nafasi vijana. Ukizingatia hata mimi mwenyewe nimepewa nafasi ambayo kimsingi unaweza ukafikiria akaja hapa mtu mzee sana kushika nafasi ya mkurugenzi wa mipango, uchaguzi na mafunzo. Kwa hiyo chama kama chama kimefanya majukumu yake vizuri sana kiasi kwamba kimeona nafasi ya vijana kwenye uchaguzi. Lakini pia hata wagombea wetu udiwani, kwa mfano kata ya Mzinga, kata ya Chamwino, kata ya Uwanja wa Taifa, kata ya Mji Mkuu, kata zote karibu. Kata ya Lukobe nafikiri kuna mzee wetu pale, mzee Dudu, lakini kata zote ambazo tulishazipata wagombea, kata hizi zina wagombea vijana. Tunaamini vijana wana nafasi kubwa sana katika maendeleo ya nchi. Lakini pia vijana ni waathirika wakubwa sana wa changamoto za kimaisha katika jamii yoyote ile. Vijana tukiwaweka sawa kwenye uchaguzi huu, tukawapa nafasi wakatekeleza wajibu wao na tume ya uchaguzi ikasimamia haki ya uchaguzi, naamini mabadiliko yatatokea.